Stakiri, naitwa Okello Kevin, naye mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amekosa kumkamata na kumwasilisha gavana wa Machakos Alfred Mutua mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu uhasibu na uwekezaji baada ya kukosa kufika mbele ya kamati hiyo mara mbili. Mwenyekiti wa kamati hiyo Moses Kajwang' sasa amempa Mutyambai majuma mawili zaidi kuhakikisha kuwa Mutua amekamatwa na kuwasilishwa kwenye kamati hiyo. La sivyo waamuru mkurugenzi wa ujasusi kumfungulia mashtaka kwa kufeli kutekeleza agizo la seneti. Kamati hiyo imetishia kushauri bunge la seneti kusitisha mgao wa pesa kwa serikali ya Machakos baada ya gavana wa kaunti hiyo kukataa kuwajibikia pesa zilizotengewa kaunti hiyo. Gavana Mutua amefeli kufika mbele ya kamati hiyo huku akidai amri hiyo ina hila na inalenga kumpiga vita kisiasa.
Refuses to cooperate with Parliament and other relevant bodies. Number three, this committee shall also be seeking the approval of the House that the Governor and the Inspector General are not fit to hold public office. So those are the remedies that are available to us in the event that the IG does not produce the governor on that date, or in the event the governor does not produce himself before this committee. We shall be asking the DPP to file criminal proceedings against the IG and Governor Mutua, and that has been done in the past. In the case of Oparanya, the DPP filed criminal proceedings against Governor Oparanya, and the determination of the High Court is in the public domain.